Kitu ambacho mnakifuatilia sana kwenye vyombo vya habari ni kitu gani kutoka Tanzania?
Tanzania tunafata sana filamu za kutoka na mziki.
Filamu na mziki.
Tunafata huyo mwanamuziki Diamond, Aslay,
Ndio. Mhm.
Harmonize.
tunapenda pia huyo wanamuita nani? En fait Steven Kanumba huyo anakuwa
Huyo alikuwa na
Steven.
mpaka hivi tunafuata filamu zake.
mpaka leo.
Hata wakati alipokufa watu wengi walilia, ilikuwa sikitiko sana.
Watu waliuzika sana. Mzee Majuto.
Ndio.
Kuna tatizo zaidi hapa, nyimbo za Kiswahili za Tanzania hazifike zile kanda, na zinapendeza sana, zinapendeza sana,
Na mnaposikia zile nyimbo za Kiswahili mnaelewa kila kitu au Kiswahili chao ni
Kwa sababu
ni kizuri sana, na zile ala za muziki zinapendeza, lakini hazizoei kufika huku zile kanda.
Mnamfahamu mwanamuziki mmoja anaitwa Alikiba?
Alikiba, hiyo jina yake
Namfahamu
Nyimbo yake ni
Alikiba huyo.
Eh.
wengi kwa sababu kuna kwa ile Alikiba, Diamond, ile polemiki iko
Eh.
Wale watu wawili
kubwa sana.
Na wanamuziki wa kike mnaowafahamu?
wa kike si zaidi.
Wa kike si zaidi.
Bon, en fait,
Wa kike si zaidi.
Kike huyu nani?
kuko kuna kuwa confusion entre wa Uganda, hatujui kuko difficulté des fois kujua ni nani kwa Tanzania.
Kujua tu wa Tanzania na Uganda
Par exemple, vous prenez
Huyo Kale Kale ni wa wapi? Nigeria.
Wa kike huyo Wasafi na kinaimba muziki mmoja.
non, là c'est Wasafi.
Je, mmewahi kumsikia mwanamuziki anaitwa Lady Jaydee? Je, mmewahi kumsikia
Hawavume sana. Kuna Alikiba, Diamond.
kunawahi kumsikia mwanamuziki anaitwa Nandy?
Hatuwafahamu. Hawa hatuwafahamu.
Mmoja huyu mwanamke mmoja anaitwa
Kuna kwa wengine mwimbo unaweza kufahamisha me
Unaweza kufahamu haukufahamu kabisa.
haukufahamu ni wa wapi.
Kuna mwanamke mmoja ameimba na Aslay, msichana mdogo mwembamba ameimba na Aslay.
haufahamu kabisa.
Mmoja anaimba natamani wewe ule anapendwa hapo nani?
Anasema sabal heri mpenzi, waonaje hali yangu.
Ule anatamani we na wewe milele
Nani? Sasa
Wimbo gani?
Kuna nyimbo ya Aslay ambayo mimi napenda.
tuishi wote pamoja.
Mm.
Muhudumu we, ongeza gas. Nilewe, nilewe tu.
Fanikishe.
Anataka kupiga kabubu hivi, anaanguka.
Na wimbo wa Diamond. Na wimbo wa Diamond mnaopenda ni upi?
Lala salama.
Kuko kidogo dogo kidogo dogo, kuko pia kidogo kidogo.
Iwe pesa ya. Kuko hiyo ambayo mimi napenda ni lala salama. Iwe picha yangu.
Mm.
Matatizo, chuki na wema, vumilia
Mm.
Na Diamond alitufurahisha kwa sababu mbele ya kifo ya Papa Wemba,
mpenzi wangu.
Eh, waliimba pamoja.
sasa ndiye ni kitu kubwa, hata walimba pamoja, ila kukukua clip, hakukuwa video
Video haikutoka.
Kuna Alikiba, mali nyingi nyingi nyumbani,
me
Mm.
kitu kinakukimbiza.
ndiyo bwana.
Yo mami yo, wote wanakulilia.
Na ya mwisho evenement kubwa ya Tanzania ni mchezo wa kabumbu yenye mlituaza, na ilikuwa sikitiko kuona mchezaji wetu alikuwa wetu Ali Samatta akatuaza sisi wenyewe alitoka kumazembe,
Eh.
Ambaye anacheza kwenye TP Mazembe.
akatuaza alitoka kumazembe, alikuwa kumazembe.
Ali Samatta anacheza kwenye TP Mazembe.
Alo kulikuwa furaha na sikitiko.
Mm.
Furaha kwa sababu ni wetu, alitoka kwetu, sikitiko kwa sababu alituaza sisi wenyewe.
Mm. Akawafunga tena.
Ali Samatta anacheza kwenye ekipi ya Kongo
Akatufunga ya Mazembe
Mm.
Mazembe.
ndio.
Alikuwa TP Mazembe.
Ndio.
Ah.
Na ilikuwa furaha sana.
Ndio.
Sawa, sasa sisi tutakachofanya tutawatumia nyimbo.
Lakini
Ziko nyimbo, kwa mfano huyu Aslay mliomsema, nyie kwa kuwa ni Waswahili, ameimba wimbo fulani hapa wa ameimba wimbo ambao na hakika mtaupenda kwa sababu ni wa wimbo wa Kiswahili sana. Na je, mnafahamu wanamuziki wote wa Kongo walioko Tanzania? Hamfahamu?
siwafahamu mimi.
Na je, mmewahi kumsikia mwanamuziki anaitwa Christian Bella?
Ndio yule Bella Bella hapa.
Aliimba na Alikiba. Ule wimbo unaitwaje tena?
Alikiba.
Simjua yule bana.
Sina simu yako hapa. Iko?
Mehavume.
Mkongomani.
Meme yuko cheza na Kanumba. Congolais, Pacho Panda.
Ule Pacho.
Okay.
Congolais. Moi je l'ai rencontré à travers lui nikakutana Kanumba. Dar es Salaam.
Alafu ule
Abakutana Kanumba mbele ku
Ndio.
kuna kwa mwe wanamuitaka anajitaka Petit Mugabo Nyela mwana wa kisasa.
Kwa picha nini ndio.
Ule naye anapaka Kongole.
Wako Wakongole wengi sana Dar es Salaam na wanaimba vizuri.
Nikakutana Kanumba.
Kwa mfano huu wimbo huu.
Sasa nini? Eh.
Mjasikia huu?
Nina nayo bali.
Iko na kanda iko. Na kanda iko.
Sasa huyu ni Mkongomani.
Anaitwa Christian Bella.
Kama namjua.
Ehe.
Yeah.
Eh. Huyo ni Mkongomani. Huyo Mkongomani.
Naumbika mama.
Ah, okay. Sasa kuna mamwimbo wengine tunafahamisha maujue kama ni nani
Ndio naelewa kuimba.
Ni nani?
aliimba.
Yeah.
Okay.
Hiyo mnapenda?
Kama namjua.
Hata katika mafeti mbalimbali.
Inapendwa hapa.
Alikiba anajua huyo.
Naona mtoto anatingizika sasa. Kinyawa.
Mm.
Hapo haya.
Eh?
Mtoto anatingizika hivi.